Waziri wa Mazingira Keriako Tobiko ameukosoa muungano wa Kenya Kwanza kwa kudai kwamba maafisa wa utawala wanatumiwa kuiba kura kwenye uchaguzi wa Jumanne ijayo.
Tobiko alisema kuwa machifu chini ya sheria wana jukumu la kuwahimiza Wakenya kushiriki kwenye uchaguzi na hilo halifai kuchukuliwa kwamba wanasaidia katika wizi wa kura.
Hii hapa taarifa zaidi.
Akiongea mjini Kajiado alipozindua miradi ya maendeleo, Keriako alisema kuwa machifu wanatekeleza jukumu lao la kuhudumia Wakenya. Aliushutumu muungano wa Kenya Kwanza kwa kuwakashifu machifu kwenye mikutano yao ya kampeni na kuwahimiza maafisa hao wa utawala wawahimize Wakenya kwenye maeneo wanakohudumu kujitokeza kwa wingi kupiga kura.
Kuhakikisha kwamba tarehe 9 Wakenya wote wamejitokeza kupiga kura na wamepiga kura kwa usalama. Na hiyo si ndio kazi yenu? Si kisheria ndiyo kazi yenu? To ensure that Kenyans have been mobilized to go and exercise their democratic and constitutional right.
Wakati huo huo, gavana wa Bomet Profesa Hilary Barchok amehitimisha kampeni zake katika uwanja wa Silibwet katika kaunti ya Bomet baada ya kunyimwa idhini ya kuandaa mkutano katika uwanja wa Green. Uwanja huo uliokumbwa na utata badala yake ulipewa mgombea ugavana wa chama cha Mashinani na aliyekuwa gavana wa Bomet Isaac Ruto.
Watu wa Bomet, mtaweka amani, mtaishi na kila mtu na mtaheshimu msimamo ya kila mtu, kwa sababu hiyo ni demokrasia yake. Bas.
Na huku kampeni za viongozi wa kisiasa zikikamilika leo, mbunge wa Limuru na aliye pia mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu usalama Peter Mwanthi amewahakikishia Wakenya kuhusu usalama wa kutosha na kuwahimiza wapiga kura kujitokeza siku ya Jumanne kuwachagua wagombea wanaowataka.
Kama uko hapa, jihisi uko sawa. Amka Jumanne, piga kura vizuri, utawekea mwenye unataka, hakuna kushurutishwa, ni kwa hiari yako. Alafu rudi nyumbani, ngojea matokeo. Na mwenye atashinda atatangazwa, atakalia kiti, Kenya iendelee mbele.
Wacha tumekosa.
Na hatimaye maandalizi ya uchaguzi mkuu wa siku ya Jumanne katika eneo bunge la Malindi yalihitimishwa leo, huku vifaa vyote vya uchaguzi vikiwasilishwa na makarani zaidi ya 1000 wa uchaguzi kula kiapo. Afisa mkuu wa uchaguzi katika eneo bunge hilo Mwanajuma Hali alisema kuwa vifaa vya uchaguzi vimepokelewa na kuhifadhiwa salama katika kituo cha kujumuisha kura.
Mungu akipenda tufanye uchaguzi wetu kwa amani, na pia tarehe 8 watakuja maofisa wetu wa IEBC na security waje wa receive materials zao, waende kwenye stations waanze kazi yao tarehe 9.
Daniel Mwendwa, Dira ya Magwiji.